Na nimekufurahi watu wameanza kujua maana ya maombi. Huyu Raila Odinga amepiga kanisa mwaka 30. Haendangi kanisa, haombi. Tumeona ameona bila kwenda kanisa atazama. Akaona hii BBI imezama. Amejua suluhisho ya kila kitu Kenya hii na dunia ni kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Tumeona yeye kanisani akiombewa, hata akasema ameokoka. Hata kama alikuwa ameokoka pale kwa Margaret Wanjiru siku ingine, pia ameokoka tena na ni mzuri. Lakini pia tunataka kumuuliza Raila, kama wewe ulikuwa unapiga kanisa na sasa umeona uende kanisani, na hizi kanisa zilijengwa na wanaume wengine, siuheshimu hii wanaume walijenga hizi makanisa? Tena uombe msamaha kwa makasisi wetu kwa vile uliwapigia kelele, na umejua solution ni kuja kanisani, umekaribishwa. Lakini hapana kuja umetembea kama miti. Hizi makanisa inahitaji kazi mingi. Huwezi kuja tu ate kuombewa alafu utoke uende. Wengine hawaelewi mambo ya kanisa. Huyu Gideon Moi alikuja kanisa pale kwetu Chaka. Unajua hajui mambo ya kanisa. Amekuja kwa sababu ameona hii kanisa kama ndio nasaidia naibu wa rais. Lakini haelewi. Sasa hajui ile utaratibu ya kanisa. Hajui mambo ya madhabahu. Amekuja kwa sababu ndio mgeni ya heshima. Amepita straight ile kiti ya bishop aenda amekalia. Alikuwa anafikiria hiyo ndio kiti ya mgeni wa heshima. Haelewi, haelewi, hana habari kwa hii mambo ya kanisa. Kwa hivyo tunataka wale viongozi akina Raila, akina Gideon, akina Mudavadi wameona waanze kuja kanisani, wakuje hapa kwa William Ruto semina ya wiki moja, wafundishwe hii mambo ya kanisa, kwa sababu saa hilo naenda pale kukalia kiti ya bishop, kwa sababu hajui na haelewi.